Okay, ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vyetu vya Ufugaji Bora TV, leo tumekuja kuonyesha keji ambazo tumekwisha kuzitengeneza, lakini mojawapo tumeiteua kuwa ni keji ya kulelea vifaranga. Leo nitawaonyesha namna nzuri ya kulea vifaranga katika keji. Japo vifaranga tunaweka sio muda, lakini hivi ndio vyombo vyetu vya kuwekea vifaranga na hizo ndio taa ambazo ni taa za joto. Kama unavyoona hii keji tumeidesign vizuri kabisa kwa ajili ya kuwekea vifaranga. Vifaranga ambao watakaa vifaranga 600, juu 300 na chini 300, au vifaranga wa nyama na vifaranga wa mayai. Kwa hiyo ndugu wapenzi watazamaji mnaotazama vipindi vyetu, sisi tutawashauri na namna nzuri ya kufugia kwenye keji vifaranga, kukuzia kwenye keji itakaa vizuri kabisa. Hii ni keji ambayo tumeshaiteua. Tuna keji nyingi ambazo kama mnavyoziona zingine hizi huku. Tukishatoa vifaranga huku baada ya wiki 3 tunavileta huku, watakuwa washakuwa wakubwa na tutakuwa tumeshamaliza zoezi letu. Endeleeni kuangalia vipindi vyetu ili muweze kupata mafunzo vizuri zaidi namna nzuri ya kufugia katika keji. Asanteni, karibuni sana.
Hello ndugu watazamaji mnaofuatilia vipindi vyetu vya Ufugaji Bora TV vinavyopatikana katika channel za YouTube. Sisi kama Ufugaji Bora TV leo tumeamua kuwaletea kizimba kipya. Kizimba hiki ambacho tumeamua kukiteua kiwe kizimba cha kufugia vifaranga ili kuweza kuepukana na zile athari za vifaranga za chini. Tumepata malalamiko mengi sana kuhusiana na vifo vya vifaranga. Vifaranga vinakufa sana pindi vinapofugiwa chini kutokana na changamoto nyingi sana zikiwepo za magonjwa ya mlipuko pamoja na magonjwa ya mafua. Hivyo basi kama Ufugaji Bora tukaamua tushare idea na wafugaji wetu tuweze kuwaletea kizimba kizuri kama mnavyokiona, na hawa ni vifaranga ambao tumeshawaweka. Tunaweka na system ya umeme vizuri, ushauri na dawa tunaweka, tunaweza kuwashauri. Endeleeni kutazama vipindi vyetu vya Ufugaji Bora, sisi tutakuwa pamoja na nyie bega kwa bega mpaka mwisho. Msisahau kusubscribe channel yetu.